Awali ya yote tunashukuru kituo cha kulea watoto yatima cha Mwandaliwa kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kulea watoto. Tumesikia hapa kuna watoto zaidi ya 100, sio kazi ndogo kukaa na watoto zaidi ya 100, lakini kwa mapenzi yao na utashi wameamua kuchukua jukumu hilo, na sisi Simba Sports Club hatuna budi kuwaunga mkono kwenye jukumu hilo zito la kuwalea watoto hawa. Na Simba tunajitanabaisha kupitia Mo Dewji Foundation ya kwamba vituo vyote vya kulea watoto yatima, vituo vyote vya wazee na vituo vyote vya watu wasiojiweza ni vituo ambavyo vinapaswa kuhudumiwa na Simba Sports Club kupitia Mohamed Dewji Foundation. Kwa ushirikiano wa taasisi hizi kubwa mbili ya Simba na Mo Dewji Foundation, tutatembelea vituo vyote vyenye uhitaji ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia kwenda kupeleka msaada ambao tutakuwa tumeuandaa kwa wakati husika. Tupo kwenye wiki ya kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis tarehe 27 siku ya Jumatano, na kuelekea katika siku hiyo tumeamua kuja kutoa sadaka kwenye kituo hiki cha watoto yatima cha Mwandaliwa ili kutafuta radhi, kutafuta baraka ya Mwenyezi Mungu kuelekea katika mchezo wetu. Mchezo wetu ni mgumu na lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu kutuvusha kupata ushindi katika mchezo huo, lakini Mungu huwa anaombwa kwa kafara. Kwa hiyo mojawapo ni kama hii, kutoa sadaka kwa watoto yatima, kuwalisha yatima ili aweze kutujalia ama kutukubalia kile ambacho tunamuomba. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba tunahitaji kuwa na mwendelezo wa matukio haya, sio tu Simba makao makuu wafanye, wanasimba wengine katika maeneo yao wanapaswa kufanya hivyo kwa maslahi yao binafsi na maslahi ya taasisi yetu pendwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanasimba mikoani huko wanaweza wakafanya hivyo, kwenye matawi yetu wanaweza wakafanya hivyo, wakajikusanya kidogo walichonacho, wakaenda kutoa msaada kwenye eneo lao husika kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tarehe 27 tuna mchezo dhidi ya Bravos do Maquis na maandalizi yameanza rasmi baada ya timu kurejea kutoka Mwanza. Jana tulikuwa na mchezo pale Mwanza tukapata ushindi, na baada hapo timu ikarejea usiku, na ninavyozungumza nawe hivi sasa mipango na maandalizi imeshaanza kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumatano. Lakini mchezo huu ili tuweze kutimiza malengo yetu ni lazima wanasimba watuunge mkono, na kutuunga kwao mkono wanasimba ni kuja kwa wingi siku ya tarehe 27. Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa katika vituo mbalimbali pamoja na online. Wanasimba jukumu lao la msingi ni kununua tiketi ili twende tukatimize ubaya ubwela tarehe 27. Tunahitaji kushinda tu siku hiyo, hatuna option nyingine. Tunahitaji kuanza vizuri kombe la shirikisho barani Afrika. Ili kuanza vizuri manake lazima tupate ushindi, na ushindi haupatikani kwa kutegemea engo moja ya wachezaji ama benchi la ufundi pekee ama viongozi. Ushindi unapatikana kwa wanasimba wote kuungana, wanasimba wote kuja uwanjani kwenda kuhanikiza na hatimaye tupate ushindi. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba CPA Issa Masudi, naye atoe ujumbe wake kuelekea mchezo huo pamoja na tukio hili, na baada hapo tampa nafasi Mo Dewji Foundation naye atuelezee kuhusiana na Mo Dewji Foundation na misaada hii ambayo wanaitoa kwa watu mbalimbali wenye uhitaji. Karibu CPA.